Bwana former Prime Minister, mama yetu Daktari Ida Nyawira Raila, wazee wetu ambao ni wazee wa kijamii, Wajaluo na Wakikuyu, and all the protocol, our governors and everybody else, all protocols observed. Yangu ni kusema tu kidogo tu. Bwana Prime Minister, nataka kushukuru kazi ya wazee wakiongozwa na Council of Elders ya Wachira Kiago, Kiama Kia Ma, na hapa leo tuna wageni wetu ambao ni wageni kutoka Nyanza, Wajaluo, na jambo ambalo mimi ningetaka kusema kuhusu hawa wazee. Bwana Prime Minister, hawa wazee ni wa muhimu, kazi ambao wamefanya on the ground. I am a witness, Bwana Prime Minister, wamefanya kazi kubwa sana, na mimi najua hayo kwa sababu pia mi naongoza kwa upande wa wazee in diaspora. Na ndugu zetu, mimi nataka kusema hivi, Wakikuyu wetu na Wajaluo wetu, nataka mjue kitu kimoja ambacho kinaturudisha kwa historia. Historia ni ya muhimu sana ndugu zangu. I want to say this very simply. The Luo elders, the Kikuyu elders, Wajaluo na Wakikuyu, you are the firstborn of this nation. You are the firstborn of this nation. Na kwa sababu ya hayo mkumbuke, bila ninyi uhuru ungekuwa mgumu kupata Kenya. Bila ninyi hatungekuwa na Kibaki tosha. Bila ninyi hatungekuwa na handshake ambayo imeleta amani Kenya sasa. Jambo ambalo mimi nataka kusema ni hili, ndugu zetu Wajaluo, ndugu zetu wa Kikuyu, unganeni, muna tiba ya taifa hili, tiba ya uchumi, tiba ya kukosa kazi kwa watoto wetu, tiba ya mapigano ya kikabila. Mimi najua Bwana Prime Minister una hiyo tiba, utatibu huo ugonjwa, na nina imani ya kwamba ukiwa mmoja kati ya firstborns of this nation, I know you will cure this sickness ya watu kupigana baada ya kila uchaguzi na maisha yetu kunyang'anywa mali yetu, mashamba yetu. Haya yote utayaangalia isije yakarudiwa tena Kenya. God bless all of you. Out there we have said, we in diaspora ni Raila tu, na tumesema kule kwetu Nakuru na Kenya yote, pahali Wakikuyu na Wajaluo wako.